Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa ibadallah, usiku wa nafsi awalan bitaqwa Allah tabaraka wa taala wa ta'atihi, wa'lamu wa ila Allahi turja'ul umur. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume huyu au bwana huyu ameletwa ili atutoe sisi kwenye viza vya ukafiri na ujinga, atupeleke kwenye nuru moja tu ya Uislamu. Na Uislamu kama wanavyotuambia alulama, al-inqiyadu bihi ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu al-inqiyadu ni kufuata na kutii na kunyenyekea kwa yale ambayo yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kutukataza kwamba tutii amri yale ambayo yaliyotukataza tuyaache na kuepuka, na yale ambayo yaliyotuamrisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kutii na kusalimu amri na kuyafanyia kazi, si kuimba, kwa vitendo. Ndio alqiyadu, kuyafuata ambayo aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo tukishafuata aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatii bila ya kutafuta hizi swala tano, kwani hekima yake nini? Tukifunga hekima yake nini? Wewe si juu yako hilo. Hikma watu wamekwenda wengine, jambo hili litakuwa hikma hii, lakini si uhakika. Wewe ni kufuata. Allah kaamrisha swala tano, fata swala tano, uzitekeleze kwa wakati wake na sharti zake na nguzo zake. Kaamrisha funga, tufunge. Kaamrisha wenye uwezo kwenda hija, twende tukahiji. Huna haja ya kuleta mjadala mjadala, tukaenda hija hikima yake nini, busara yake nini, ni kiswali hivi, tukitoa zaka. Wewe ufuate alinqiyadu. Hata watu wa kidunia sana nakwambia utii si bila shuruti. Watu wa kidunia hata jeshi la polisi, hata ukienda kwenye vituo wamekuandikia tii bila shuruti si. Sasa na wewe tii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tii amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasina kuleta longolongo. Hili sijui hekima yake nini. Shekhe, swala tano ina hekima gani? Shekhe, ya nini? Utampelekesha dhambi shekhe. Maana itabidi shekhe ana wahi, itabidi sasa atafute rai na fikra sasa. Sasa tatizo wewe umeambiwa muumini swala tano, baina ya Muislamu na kafiri tofauti yao swala tano. Basi funga maadamu huna udhuru wa kisheria, tufunge, huna dharura wale watu waliovuliwa. Kwa ndio hakadha. Sasa ndugu zangu watukufu, miongoni mwa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea, ambayo hadithi yake hii tukufu itatufanya sisi, yani katika kila masuala tutakuwa tukitumia hikma na busara, tukitumia hikma zaidi, hata bila ya kutumia nguvu au kutumia ubabe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kaletwa huyu kuikamilisha dini. Nabii Adam, Nabii Nuhu naye amekwenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuweka pale sehemu yenye wazi tofali pale apazibe ule ufa. Ndio maana ukakuta dini ya Uislamu imekamilika katika kila sehemu, na wala huwezi ukaitoa dosari. Mtu ukimkuta anatoa dosari katika Uislamu, si Qur'an, huyu hujui hamnazo. Hamnazo. Hamnazo kabisa. Hususa utamkuta mlevi, tu kabisa. Yeye mwenyewe afya yake haihurumii. Hayo jiulize. Dunia nzima inasema pombe ni hatari, uvutaji sigareti ni hatari kwa afya yako, mpaka mabango yameandikwa, mpaka ile mapakti ya sigareti yameandikwa. Sasa wewe mtu huyu akwambia Uislamu sijui nini, yeye mwenyewe hajali afya yake, hajui hata kile kinachomdhuru kipi kisichomdhuru kipi. Sasa wewe ukaja kufanya mjadala na huyu, ukafanya mjadala na huyu ambaye paka ukimwekea maziwa pale na mlevi mwekee pombe, basi paka pombe ataiogopa tena kwenye maziwa, mlevi atakimbilia pombe. Sasa wewe muona hapa sasa, yani huyu mnyama ana thamani na anaijua afya yake kuliko binadamu aliyepewa akili timamu. Umeona? Sasa ufanye mjadala na watu ambao hawa pia mtume alimpa shida sallallahu alaihi wasallam, na si mtume, mpaka mitume iliyopita ilipata shida kwa watu wa hidayah, lakini Allah sote na wao atupe hidayah na atujalie atugubue kwenye gubiko la mghafala kwa fadhila za Allah subhanahu na rehema zake na taufiki zake. Hakika fa innahu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume sallallahu alayhi anasema jambo lolote litakapotumiwa, sehemu ambayo ikatumiwa katika jambo pakatumia busara, hikma, pasina kutumia nguvu, basi jambo hilo unapata thawabu maradufu zaidi, na jambo lile hulipamba ila zanao, yani hulipamba lile swala likatumia hikma na busara. Na hakuna jambo lolote ile sehemu pakatumika ubavu na ubabe, pengine kwa watu wa busara au watu watumike, watumie hikma mbalimbali, so binadamu kapewa akili na ufahamu na hikma, basi ila jambo lile ambapo si mahala pa kutumia nguvu, basi jambo ila shanao, jambo lile italivuruga na kule. Na hadithi hii unaipata katika Sahih Bukhari, hata katika kitabu cha Al-Imam Nawawi rahimahullah, Riyadhus Salihin, tutapata hadithi na vitabu vingine vingi tu, ila hulipamba lile jambo, na sehemu ambayo ikatumika ubavu, mabavu, fujo hivi bila ya kutumia hikma au kuwapeleka watu wa hikma, basi jambo lile litavurugwa tu na litaleta maafa makubwa. Kwa hiyo tunawaasa jambo lolote lile litakalotaka kufanyika katika jamii, katika mujitamaa, iwe kwenye maofisi ya government au private, ziwe kwenye taasisi, iwe kwenye vyuo, maskulini, kwamba inataka kutumiwa hikma zaidi. Wewe unafikiri Mtume swalla salam angekuwa kila jambo anatumia mabavu, anatumia ubabe, pangeharibika kila kitu na asingepata mtu. Walau kunta fadhan ghalidhan, wewe Muhammad ungekuwa fadhan fi dhuli, mtu kufyatua fyatua tu maneno, ghalidha, moyo mgumu, lamfadhu min hawlika, wallahi wangekukimbia waliokuwa pembezoni mwako. Kwamba kila kitu unataka utumie ubabe, kila kitu utumie nguvu, kila kitu kwa sababu una rungu utumie kila kitu. Na vile vile sasa, mfano takutoa mfano katika masuala yaliyopita haya, sijui yanaitwa chanjo ya kuzuia sijui saratani ya kizazi kwa watoto wa miaka 9 na 14. Tunaomba kama taasisi au kama ni wizara ichague watu gani wenye busara, wenye hekima, isitizame tu huyu ana digirii 3, maana sisi tunavyoona sisi kwamba wewe ukishakuwa na digirii basi huyu anafaa kwenda popote kwa sababu ana digirii. So digirii je, zinamsaidia nini katika utendaji kazi wake hizo digirii? Zina ufanisi gani hizi digirii zake au PhD yake?
Ina nani gani? Inamsaidia nini? Patizama hapa. Wewe tizama Makureishi baada ya kulikoroga. Mtume sasa alipokwenda katika umra yake wakamzuia. Suluhu Hudaibia maarufu, kalizuia ile. Mwa kumzuia wakataka kutumia maguvu manini, na walimwahidi mwenye Mtume sasa. Akaenda akamwambia, mimi nimekuja hawa nyama kwa ajili ya kuchinja udhia, alhadi hawa, siko vingine. Akaambia dakhalta inwata ya Muhammad, umeingia kimababe hapa, umeingia kiubavu inwa. Akaambia ma dakhaltu inwatan, mimi sijaingia kimabavu, nimekuja nitekeleze na hawa watu wangu. Kaambia mtu akazuia, wakaleta, mwisho akaja kumteka Uthman bin Affan. Mtume kamtuma mjumbe wake Uthman bin Affan, akaongea, akaambia kaongea na jamaa zako Uthman bin Affan. Sababu Uthman bin Affan alikuwa ni mpole, mwenye hikma na mwenye busara. Mwana Mtume akatewa, akaambia hakumtuma Umar bin Khattab, maana Umar bin Khattab mara angesokotana nao, lakini akamtizama akamwambia Uthman bin Affan, nenda ongea na hawa jamaa zako. Mbona Mtume akateua nani? Sasa wewe ndugu yangu, kama anavyosema Allah katika sura Al-Ahzab kama sikosei, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kana hii ni istimraria. Kana kuna aina mbili, kuna munqati na istimraria. Lakini ukisikia kana Allahu ghafura rahima, kana Allahu aliman hakima, hujua hizi ni istimraria, kwamba Allah ataendelea kuwa mwenye hekima na ni mjuzi, na ujuzi wake hauna kikomo, kwamba ukifika labda muda fulani tena Allah atafute vifaa au atafute miwani sasa ya kuonea. Subhanallah, hana. Ataendelea vile, kwa sababu ikana ni istimraria, ni ya milele. Na vile vile kana ya hapa ya Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana hii ni istimraria, kwamba Mtume ataendelea kuwa kwenu nyinyi ni kigezo chema, kwamba milele. Wala imaanishi kwamba Mtume kishakufa sasa kigezo kwa nani? Kigezo kitaendelea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameondoka, katuambia na kuachieni vitu viwili, katuachia kitabullah, Qur'an tukufu, ambayo itasomwa mpaka siku ya Kiyama, na hakuna yote atakayefanya kutaka kuibadilisha, kama inavyoharibiwa Biblia kila mwaka, inavurugwa, ishavurugwa vurugwa vurugwa vurugwa, lakini Qur'ani hakuna atakayethubutu kutia mkono na atajulikana, hawezi. Ndio maana utakuta hiyo Qur'ani ya Marekani eti mudhafu ilayhi katiwa dhumma. Wewe umeona wapi mudhafu ilayhi akawa dhumma? Wakati mudhafu ilayhi unaambiwaje? Majruran daima. Basi ukiisoma utakuta kwenye kullu, kinachokuja baada ya kullu utakuta kina dhumma au kina fataha. Na watu wanao wanatuambia majaa baada kulli jurra, usibabaike. Wakadha majaa baada ayu, usibabaike ndugu yangu, kinachokuja baada ya kullu, kullu bid'atin dhalala. Kullu kinachokuja mbele yake ndugu yangu sikitie dhumma, kitie jari. Na vile kinachokuja baada ya ayu, kinachofuata kitie jari ndugu yangu. Sasa ifungue hiyo Qur'an ya Marekani uone mudhafu ilayhi anavotiwa dhumma, anavotiwa fataha. Umekuta wapi kwamba hiyo lugha yenyewe juu? Wameshindwa mabingwa wa Qur'an wa balagha, kina Walid bin Mughira, kina Utba bin Rabia wamekwama. Walid bin Mughira mpaka mwenyewe anaisifu Qur'an, innahu la halawa, kwamba Qur'an ni tamu, wa innahu ya'la wala yu'la. Kafiri huyo Walid bin Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Qur'ani itaendelea kutawala na kuwa juu, haitokaliwa juu. Wa innahu la yuthmiru, na Qur'ani wallahi inatoa matunda. Anawaambia makafiri katika Daru Nadwa, kenda pale ambayo wamemtuma kwamba wewe Walid Mughira, wewe ni mtu ambaye bingwa wa lugha fasaha, kwa hiyo tunakutoa nenda kwa Muhammad, Qur'ani au nini? Akaambia Muhammad, nianza utaanza wewe? Akaambia anza wewe Walid Mughira. Akasema ya Mtume akaja na akasoma sura Fussilat mwenyewe. Anasema alikwenda kwa vijibwa su. Aliporudi kaja kwa kijipaka, mikono nyuma, anaambia vipi? Qad sahraka Muhammad, Muhammad kisha koroga. Akaambia jamani, hajanroga Muhammad, mimi naifahamu mashairi, ile si mashairi wala si maneno ya shetani kabisa. Ile bwana ifateni, heshima iko mle. Makureishi nakwambieni heshima yenu iko pale. Alikuwepo Amru Hisham bin Amri maarufu Abu Jahali, jina alilopewa na Mtume, baba la wajinga. Anaujua ukweli lakini hataki. Nitamfuataje Muhammad? Kinazaliwa hapa mimi nakiona, afu mimi niwe nyuma yake. Na wako watu aina hii. Wako wengine nakwambia sasa mimi siwezi kuwa maamuma kwa mtoto ninayemzaa. Wapo watu walisema yani yeye bora kuliko Mtume. Mtume kaswali nyumba ya Abubakar Siddiq. Maswahaba walisalishwa na mtoto wa miaka 7. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia Rasulullah, tuchagulie imamu. Walikwenda kujifunza kwa Mtume. Akaambia hapa namuona aqra'ukum kitabu Allah. Alikuwa msomi wenu kitabu ni huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto ndiye atakuwa imamu wenu, atakusalisheni. Kwenye imamu apatizamo eti una degree ngapi? Je, hiyo Qur'ani unayo? Je, unaisoma vizuri? So usome nyamnyam fiha. So ghairil maghavubi ukatuambia khairil maghavubi. Hatukutaki namna hiyo bwana, utatolewa kwa sababu utaibatilisha swala. Ukisema khairu maghavubi maana yake nini? Wapaka piko. Khivabu maana yake ni kupaka rangi, kupaka piko, kupaka hina. Na wako watu wa namna hiyo, atakwambia khairul maghavubi, wabora waliopakwa piko, waliopakwa rangi. Wapi bwana? Kwa hiyo na hawakuona haya. Na waliswalishwa na mtoto. Fika muda wanaadhini, kijana anapita. Hasalishe. Na wala mzee usijitie kusema kwenye vibaraza, dunia ya mwisho hii, mtoto wa miaka 10 anatusalisha tarawehe. Hata wa miaka 5 kama yupo atasalisha. Au pita we mzee. Kwani tatizo liko wapi? Si unajua? Pita. Unang'ang'ania uimamu, elimu hamna. Nini? Utasikia watu wa namna hiyo. Eti dunia imekwisha. Wanaotafsiri vijana watupu. Sasa unataka watafsiri vizee au? Na vizee ugonjwa. Kuna wazee na vizee. Na kila siku utaendelea kusema wazee dawa, vizee ndo matatizo. Ndo shida. Na ndio wanaotesa, na wengi vijanga wanakuwa. Sasa ndugu yangu ni hivi. Kwa hiyo atazalisha watu. Abdallah bin Abbas radhiallahu anhu ana miaka 12. Mtume anampa nishani kwamba nyinyi jamani, ikikupigeni mawimbi ya Qur'an, kijana huyu ana miaka 12. Na Mtume akamwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa alimhu ta'wila tafasir warzuqhu ittibaa. Abdallah bin Abbas ana miaka 12. Kisha hitimu juzuu 30 kwanza ipo ndani ya kifua chake. Na sio kuhitimu tu, balagha, lugha, maana zote zimejaa kwenye kifua chake na tafsiri. Na kweli hata Muawiya alikwama katika mawimbi ya Qur'an. Wa dhanna annahu an lan naqdir alayhi, katika sura Tanbia kabisa kisa cha Yunus bin Mata alayhi salam. Akamwambia Abdallah bin Abbas, mawimbi ya Qur'an nimepiga mimi. Hii vipi kwamba Mungu hatakuwa na uwezo wa Yunus bin Mata? Akamwambia sio hivyo, hiyo qadara, hiyo kitu mushakala katika lugha. Ittifaqul maana lakini ikhtilafu, ittifaqu lafdh lakini ikhtilafu maana. Mushakala hiyo. Kama la yukhadi'una Allah. Makafiri hakika wanamfanyia khadaa Allah, lakini Allah khadi'uhum, Allah hawafanyi khadaa. Ile ya pili inakuwa ile ni mushakala kwamba Allah atawalipa khadaa zao. Allah yastahzi'u bihim, Allah afanye maskhara na mtu. Hana mjukuu kwamba afanye naye maskhara, hamna. Allah atawalipa sherehe zao, stiza zao siku ya kiyama, atawalipa hapa duniani na huko akhera. Sasa hizi zinaitwa mushakala, kitu mushakala. Akaambia Muawiya we bin Sufyan, sikiliza kwamba hapa maana yake alla nudhiqa alayhi, kwamba alifikiri hatutomtia dhiki, anafikiri hatutomtia mkononi, ile kakasirika, anaondoka bila ruhusa, kwa sababu mtume hawezi akahajiri mpaka apewe ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akakasirika, watu wake hawakubali, kila akiwaambia taabani. Nabii Yunus alayhi salam kama ondoke, kwenda kule akaingia kwenye jahazi, hatima yake jahazi atakuzama, hata sasa tupige kura, kura kama anguke yeye atose baharini, akatiwa akamezwa na chewa. Hakadha. Kwa ni hivi Mtume alayhi salam hii mtume miaka 12. Aya, njoo kwa al-Imam Shafi'i miaka 12, Imam Shafi'i miaka 7 kisha hifadhi juzuu 30, na miaka 12 Imam Shafi'i anasomesha darsa kubwa. Sio watoto wetu wacha za gorodi. Vijana wakae kwenye simu kikundi watizame pornography tu basi. Qurani hamna hapo. Vifua vimejaa wachezaji mipira, vifua vimejaa sio wachezaji magoma basi. Likitokea mwimbaji hapa, basi kila mmoja anataka apige naye picha. Mpiga ngoma. Pige bana ukumbusho. Puzi mtupu kabisa jitu. Kapige picha na mtu analana bwana.
Kasokota nywele, kaweka rasta, na Mtume kamlani bwana, laana rasul alwasilata walmausula, amemlani fundi anayeunganisha nywele na yule mteja wake pia, wote wamelaniwa wote, na mwenye kuchora tatuu na fundi wa tatuu wote wamelaniwa. Wao zile tatuu piko wale dume zima linatia piko. Eti umeibadilisha maka eti tatuu. Tatuu gani piko ile? Ina tofauti gani na piko? Sasa wewe umekuwa mwanadada bwana kutia piko, unampambia nani? Leo yuko msanii mmoja nakumbuka kisha kufa, leo kusema asilimia kubwa ya wasanii wa muziki ni mashoga, yani bahlul. Na kweli hata mimi namsupport kabisa wengi. Dume zima unaenda kujitoga wewe kipindi cha pua, dada yako atie nini sasa? Yaani vile vya kuvaa dada yako unavaa wewe sasa, unamnyang'anya sasa, unampora. Unatoga masikio, unasuka au feni. Huo leo tuwe ndani basi ukune nazi. Sasa ufeni. Dume zima toka katika mujtama. Hizi tabia chafu chafu hizi zipigwe vita tu. Ndio Mugabe alikuwa akiwaambia ala wewe unatia ndani huko. Tutaki shoga shoga sisi. Kwa hiyo si ajabu. Panachotizama ni hiyo Qur'an. Sasa tizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusona kwamba Uthman bin Affan hekima yote aliyotumia na busara na kwamba mjumbe hauawi, Mtume pale akatangaza sasa, wallahi nani atakayenibai mimi kufa au kupona? Suluhu Hudaybiyah mwaka wa 6 huo, kufa au kupona, nani ataniahidi? Wote maswahaba. Mtume akasema huu mkono wangu huwa Uthman bin Affan, na yeye angekuweko kwenye hadhara hii, wallahi naye angenipa mkono wa kufa au kupona. Hawa wasituchezee makafiri sisi. Tumekuja hapa kufanya ibada ya Allah, na hii nyumba si ya kiumbe, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitul Atiqi, Makkah al-Mukarrama. Vipi watuzuia hawa? Haiwezekani. Twende. Makafiri bwana wakatuma mjumbe mmoja, akaona bwana huko Muhammad kavinjari, Muhammad asikii chochote. Hapa imeenea habari kwamba Uthman bin Affan ameuawa, na kawaida kwamba mjumbe hauawi. Vipi auawe? Mbona vile? Makureish akasema Muhammad very very serious. Kwa hiyo vipi huyu? Tufanyeje? Mbona wakamtafuta mtu wa busara. Katika wale tumtafute mzee gani? Hapa akamtizama. Wakamtuma mzee mmoja mwenye hikma, busara. Akenda pale, akamtongea na Muhammad hivi bana, watu wako wale watu wako wajinga bana, hawajui chochote. Mimi niliwaambia, na kweli huyu mzee aliwahi kuwafahamisha nyinyi, Muhammad mwacheni afanye ibada ende zake, na Muhammad nyinyi mnamjua toka utoto wake mnamjua, na nyinyi mkamwita As-Sadiq, Sadiq al-Amin, si ndio nyinyi mliomwita? Na mjawahi kumuona kwamba ana vitendo vibaya au tabia mbovu. Vipi nyinyi? Mbona mnaharibikiwa wapi nyinyi? Wakampinga mtu mzima yule. Baki yule alikuwa mzee, si kizee. Basi alipokuja akaambia hivi, akarudi kwa Makureshi, akamwambia jamani, watu wa Muhammad nilivyoona, kama Muhammad anatema mate, basi wale watu wako wanayadaka. Hamna. Kwa hiyo basi wenye makafiri baada ya yule mzee, basi nenda kafunge naye shorti na nini, akaenda. Akaenda pale akamwambia basi Muhammad, watu wako washakubali, ila wanasema kwamba mwakani inshallah uje kufanya nani ibada ya umra, uje ulipe umra yako ulikuja kufanya, uje uifanye inshallah mwakani, lakini mwaka huu uondoke. Uondoke Muhammad, watu wako wamekubali. Ndio akaika masharti Suluhu Hudaybiyah pale, sijui hivi, mtu wetu akija kwenu mumrejeshe, na mtu wako wewe Muhammad akija kwetu katika ukafiri huyo hatumrejeshi, akaja kurtadi hatumrejeshi. Mtume akawa anakubali yale masharti ya Umar ibn Khattab, lakini alikuwa Mtume akasema kwanza arejeshwe Umar ibn Khattab, nani Uthman bin Affan achiwe. Uthman hajauawa, yupo. Akaambiwa si achiwe nimuone. Sio tunafanya suluhu hapa, tunaandika mkataba, alafu wakati swahaba wangu mfuasi wangu Uthman bin Affan ameuawa, hilo haliwezekani. Wakamwachia. Miongoni mwa sharti kwanza alipoachia ndio ukaenda, umeona wamemtafuta mtu hekima. Kwa hiyo katika wizara, katika taasisi, hususan wizara au taasisi za government, zitafute watu wepo wa kuongea na jamii wenye hekima na busara. Mfano ni vipi? Tukio lililopita la kuchanja watoto, sijui saratani, sijui nini, ambayo tulizungumzia katika Ijumaa iliyopita, aliletwa mtu mmoja anatoka katika wizara au taasisi hizo za government. Aliongea na watu katika taasisi moja miongoni mwa taasisi za dini, Kiislamu. Katika wale kuhoji wakaambia, bwana, hili swala haliwezekani kabisa. Sasa tizama alivyosema huyu bwana. Na pia bwana, kama utanisikia jirekebishe, na hususan ukiwa wewe ni kama ni Muislamu, fata kigezo Mtume swalla salam. Alisema maneno haya ambayo hayafai kuyasema, na hususan mtu ambaye ana mansab, na hususan mtu ambaye kaajiriwa na serikali kwamba imemwamini, ndio maana ikampa wadhifa ule, kusema kwamba nyi mtake msitake hili litakuwa, kama hamwezi hameni. Hatuhame tendo wapi? Utahama wewe. Tuhame hii. Haya si maneno ya kusema, hususan kusema kiongozi ambaye umeteuliwa, rais kakuamini na katika imani yake safi akakuteua, akaona kwamba unafaa kushughulikia kitu hichi. Hasa maneno ya kusema ndio kwamba taasisi, wizara, jambo lolote liwe lazima mtafute watu kwanza, watu gani? Na si lazima watoke wizara, tafuteni hata huku nje wako watu wenye hikima na busara. Tafuteni wanazuoni, si kuwanunua. Na mwanazuoni usikubali kununuliwa ukaona kuna vitu sio ushajua huu. Mambo ya masindano haya ni dangerous yani. Usikubali kununuliwa au kuuzwa. Jamaa wapo mbona watu wenye busara kabisa, wenye hikma. Wengine hawana hata hayo madigrii, lakini wana hikma na busara na ni watendaji wa kazi. Sasa maneno ya kusema mtu kweli eti hameni, ahame, tunalotaka sisi litakuwa na asotaka eti ahame. Haya si maneno ya kusema haya kabisa. Haya, wahame ndio wapi? Watafutie basi nchi ya kuhama, watafutie ndio wapi? Na tunasema na tunaendelea kusema kwamba masuala yote ya kutibiwa mtoto, kupigwa si sindano, sijui kusomeshwa elimu gani, kwa ridhaa ya wazee wake, sababu mamlaka anayo walii ya kuwashughulikia mtoto wake na majanga lolote litakalopatikana, hata kama anatokea mwisani kwamba mimi nataka kumtibia huyu mtoto, lazima aende kwa wali wake. Bwana, mimi nataka kujitolea hisani, nataka kumsaidia huyu mtoto kumtibu. Hata sisi katika madarisi zetu mbalimbali kuna watoto wana matatizo mbalimbali, lakini hatukurupuki tukampa dawa tu. Hebu mpeni abasoda huyu, hebu mtieni puani dawa. Anapigiwa simu mzazi wake, anakuja, au kweli analo tatizo hili, sasa walimu mtanisaidiaje? Hivi ana kifafa kweli, anaanguka na hivi. Na sisi kubwa kwanza tunamwambia mpeleke hospitalini kafanye vipimo, kwa sababu hivi vifafa viko aina mbili, viko vya shetani hatukatai, viko vya ushirikina, na viko vingine pengine mambo ya damu hayo, damu nzito, au pengine mambo ya mishipa ipenyezi damu vizuri. Nenda anafanyia vipimo, tunatoa ushauri, lakini hatukurupuki tu. Na kadhalika hivyo hivyo wizara, usikurupuke tu kwamba kutumia nguvu au wizara ya afya kwa sababu umepewa rungu, eti umepewa sheria, sijui nipo kwenye mabano, sijui kifungu, kwa uwezo niliopewa. Uwezo upewa umepewa na nani? Umepewa na Allah? Umepewa na nani? Sio uwezo uliopewa. Mtoto kapata matatizo, utakuwa sambamba na kumshughulikia mtoto, halafu anahangaika mzazi sasa. Tibia boflo yake ya shilingi 300 inampeleka resi, hana uhakika wa boflo yake moja tu yeye. Sikwambii na boflo za watoto, na wengine wana timu anaenda na polo kwa bekari. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم بالذكر الحكيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. عباد الله، أوصيكم نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى طاعته واعلموا وإلى الله ترجع الأمور. Kwa hiyo sehemu yoyote ile utakapotumika upole na pakatumiwa hikma, basi Allah subhanahu wa ta'ala panalipwa thawabu nyingi kuliko sehemu yoyote ya kutumia nguvu. Kwa hiyo tunazipa nasaha njema taasisi zote ziwe za private, ziwe za government, kwamba jambo lolote lile wasitutafutie watu tu walikuwa hawajui kusema. Wao wanaona anakurupuka tu kwa sababu kuna kifungu kinamlinda. Maana kwambia mimi kuna kifungu kinamlinda. Ndio maana utakuta hata askari anaweza akampiga mtu akampiga magongo mpaka akafa, na muda lolote atakwambia eti kuna kifungu kinamlinda. Yuko mmoja katika askari ananiambia askari ni vigumu kushtakiwa. Haya, nikamuuliza kivipi? Akanambia mpaka katibu mkuu kiongozi akubali aniandike kwamba huyu ashtakiwe. Nikamwambia sawa, lakini Allah yupo, kesi utakwenda nayo kama iwapo umeua au umemdhuru mtu siku ya kiyama huko. Na yule umfanyia hujuma yote ya kumuua au kampiga mpaka akafa, siku ya kiyama naye atafurahi zaidi, ataona da, bora nilivyokuwa duniani sijalipwa dia wala nini, leo nitapata malipo makubwa na kusamehewa dhambi zangu. Hii ananiambia ni kama ni sahihi au vipi? Lakini ndio itakavyokuwa. Wangapi wamewajeruhi watu hapa? Kuna alokamatwa wangapi? Kwa utashi wake tu mtu anampiga risasi mtu basi. Wangapi mpaka maimamu wangapi? Wangapi wamejeruhiwa? Wangapi wamevunjwa miguu? Wengine wamepigwa, wamepasuliwa mpaka nyayo, eti katembea na baskeli bila hata usiku. Njoo tukutie hina. Sasa wewe endelea tu, fanya hujuma tu, wewe tumika tu. Siku za uchaguzi vaa soksi, kapige watu, dhuru watu tu, kwa kutegemea eti kwamba kuna kikundi kinakulinda, na kaburini pia kije kikulinde. Fanya tu hujuma, wewe jisifu tu, sio nimekwenda nimebaka watu, Pemba bado kuna mabikira bana, jisifu tu wewe. Sasa hicho kikundi kinachokulinda kaburini pia kije kikulinde katika masuala ya munkar na nakiri. Au si kama watakuwekea maadvocate pale kaburini, munkar yeye, wacha bwana, huyu yuko kifungu hichi bwana, Au kama wengine ndio mnangao hapa duniani mmejiwekea kwamba hamshtakiwi, haya na hiyo ngao siku ya kufa pia vile iendelee kuwepo kwenye ahkamul hakimina Allah tabaraka wa taala. Jisifu tu, maana kuna watu hujisifu hao. Kafanya maovu afu hujisifu, kujitakasa, kujisifu, yani anajiona yeye ndo nini. Endelea tu. Lakini Mtume alisema atadiruna mani almuflis, mnamjua nani muflis? Maswahaba akasema almuflisu fina, mtu muflis kwetu sisi aliyekuwa uhai hana kitu, la mataa, hana furniture, hana vitu, hana nini, kula yake inampeleka si hana hivi. Akaambia huyo sio muflis bwana. Almuflis yule ambaye anakuja siku ya kiyama na swala zake, tarawehe, witiri, baadia, qablia, dhuha, swala mbalimbali, hija, zaka, umra, hivyo kila mwaka enda umra. Lakini sasa shatama hadha wa dharaba hadha, kamtukana huyu, kampiga huyu, kamfitinisha huyu, kamfukuzisha kazi huyu, kamsaliti huyu, kamhari huyu, huyu kenda hakumlipa mahari mkewe mpaka afa. Huyu walishirikiana kiwanja na mkewe, basi kamdhulumu mkewe baada ya kumwacha, hakumpa nusu yake, haki yake. Takwenda huko. Kwa hiyo kinachofuata kule hakuna kule. Jibrile, tuambie haya, huyu kifungu gani kipo? Kwamba akataja si mabano mkwaju, kifungu hamna. Kule kinachofanya mema yako au mema yake yale ya yule mtu ambaye alimfanyia uhalifu huyu, yanachukuliwa mema yake, anapewa huyu kwa kiasi alichofanya dhulma, alichomdhulumu kile yote. Na kama mema yake yakimalizika, maovu ya yule aliyomdhulumu anatushwa nayo yeye. Usiendelea kujisifu tu, mke wa mtu mtamu, unapiga tu wewe. Endelea tu. Na alhuququ darbani, ndugu yangu, haki ziko aina mbili. Kuna haqu Allah taala wa haqu al-adami. Kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu alikuwa haswali akarejea kwa Allah, ya Rabbi, nimekoma, nimetubia, sasa naswali. Hii Allah mwenyewe moja kwa moja. Kuna vitu sasa wewe umemdhulumu mtu, umekopa dukani ukaona sasa ubadilishe njia, au simu unamblock mtu, kila akipiga simu inatumika, kila akipiga kumbe ushamblock anakudai. Endelea tu, kimbia hiyo njia, na kaburini pia ukimbie vile usepe. Na siku ya mahshari pale watu wamekusanyika, jua litaletwa kiasi cha maili moja, Alafu pia ukimbie pale pale, mimi mjanja bwana, Mungu ushakwepa hapa. Endelea tu. Binadamu una ujanja gani? Una ubabe gani? Ukikosa choo unapiga makelele, unatafuta daktari. Oh, leo ya tatu. Wengine zile jeuri zao tena anakwambia huyo Mungu naenda kusema na mie, naenda kusema naye. Wewe una jeuri gani ndugu yangu wewe? Una ubabe gani wewe wa kufanya ujasiri eti ukaseme na Allah? Hao mabosi wako unaogopa, walikuwa huamui jambo mpaka wakupiga, wakikukataza wewe usifanye chochote, hata kama unajiona uko topu na unaogopa. Leo toka wapi bwana? Sasa zile haki umemfunga mtu kwa dhulma, na ukimfunga mtu kwa dhulma ina maana hujamdhulumu yule uliyemfunga tu, umedhulumu mkewe, wakeze, umedhulumu watoto wake, wale wote ukaombe radhi kabla hujafa. Mtu hakikishe nani, ndio Mtume anasema yoyote aliyekuwa na kitu cha kudhulumu au kamvunjia heshima mtu ya kumzushia jambo, kamfitinisha, haraka akamuombe radhi kabla hajafikwa na malakul mauti, ili aondoke naye salama kabisa. Hii haki ya binadamu mpaka ukamtake radhi mwenyewe, ukamtake radhi mapema, madeni ukayalipe, haki zake urejeshe, mke alipwe mahari yake, na wengine wadhulumu haki. Na usitegemee kwamba umeoa kwa shilingi 1000 mfano, miaka pengine ya 1980 huko, pengine umeoa kwa buku bana au buku mbili mfano, ukalipa buku mwaka 80, alafu eti 2024 hii eti ukampa buku, hamna, itapigwa ile buku ya mwaka 80 ile, unapata mchele kilo ngapi au vitambaa vya kanga vitenge vingapi? Hiyo elfu ya mwaka 80 inaenda kama inafikia thamani kama 500,000 hivi kwa sasa. Umekopa saruji sio shilingi 200, eti ukajitia uende kwa mwenye duka, unajua nilinunua saruji shilingi 200, unanidai yako saruji, tutaipiga thamani ile 278 saruji kama shilingi 200 ilikuwa ni sawa na shilingi ngapi? Mfano ndio utailipa, au kanunue saruji mpelekee mwenyewe. Hakadha. Sasa hizi mpaka usamehewe na mwenyewe. Sasa watu wanafanya mambo kwa kujiaminisha tu, kwa kujikweza, kutaka mansabu ya kidunia. Kwa hiyo haoni tabu kumfitinisha huyu na kumfitinisha huyu. Kama sasa hivi kuna janga, mfano mtu yuko labda kwenye wizara au taasisi au kitengo fulani, ni mtendaji mzuri mathalan, basi kuna kikundi au mtu watamchukia yule mtu. Kwa hiyo akishamchukia yule kwa utendaji wake, hana kosa lolote maskini. Sasa mtu kama yuko tengo anaelewana labda na watu wa ulinzi au anaelewana na vyombo vya ulinzi au vitu fulani vya security, basi pengine anaweza akamtoa, bwana mimi yule fulani simtaki, nataka mumtekiri mpaka ahamishwe pale. Wanatumika. Sasa ndugu yangu, kama ni bosi wa taasisi fulani, ukiletewa fitina hii, sio uamue tu eti kwa kumridhisha fulani, kwa sababu eti jirani yako, kwa sababu ndugu yako, kwamba mkamfitinisha mtoto wa mtu akafukuzwa kazi au akahamishwa kile kitengo. Maana na wengi wa mafitina wanakuwa ni ambao si watendaji kazi. Sasa wale ambao watendaji kazi katika serikali au katika wizara, basi hutokea kikundi mle mle kikawa fitini hawa. Ayo mmoja kwa kutumia tu, kwa sababu mimi najuana na afande fulani, najua katika kitengo fulani cha kupambana na rushwa, najua yule, bwana nataka fulani yule ndiye. Ndugu yangu, ittaqillah, ridhika na hapo ulipofika. Kama wewe umejaliwa kufika mansabu fulani, hutokufa mpaka uyafikie yale mansabu fulani, sio kwa uhodari wako wala kwa digrii zako. Kuna watu kindagati na wana walikamata urais, sio kwa maana hiyo ndio usisome. Aya mwanzo zimekuja iqra, hiyo inakwambia mambo ya riziki, yani mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akishamkadiria mtu takuwa. Sasa usitafute wewe kufitinisha watu, ukaongea una vikundi vya ulinzi au taasisi fulani unajua inahusika na hivi, mkamfitini mtu kwa sababu utendaji wake kazi mzuri, au mkamkomoa yule boss, mnajua da anaingia sifa na watu fulani kwa ile taasisi yake inavyofanya kazi, kafanya fida ndio zimejaa sasa. Na hasa hapa visiwani. Na unaambiwa Zanzibar inaongoza duniani kwa fitina. Inaongoza, sijui nishani yake itapewa lini na atapewa nani. Litatafuta ile fitina kwa niaba apewe yeye. Kwa hiyo kadha, ndio maana wengi watu wakafukuzwa kazi, wengi akahamishwa kitengo kitengo, inakwenda kule, hatima yake ile taasisi inakuwa haina watu wachapa kazi, inakufa, utendaji haupo, mwisho analaumiwa bosi. Kwa hiyo mweni makini bana, hii dunia ni mapito, tusidanganyike kabisa.
Na Allah anasema kama sikosei katika Surat Al-Buruj, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Innal ladhina fatanu, fitanu ismu jami, fitnatun, fitanu jamu, ismu jami, yani lililokusanya ubaya aina yote. Fitna kubwa inatumika mtu kumfitinisha na mzee wake hawaelewani, kumfitinisha mtu na bosi wake hawaelewani, kufitinisha katika kiambo jamii hawaelewani, kufitinishana kwa njia za kisiasa watu hawaelewani, hakadha. Fitna kubwa inatumika hiyo. Hata kwenda kumkwangia mtu ukamsababishia uchawi akaumwa, pia umemfitini vile vile. Ukamsababishia mtu akafukuzwa kazi kwa fitna, au kwa mtu domo lake, ataniweza wapi kwa fitna? Sisi endelea tu wewe na fitina zako, mwisho wako utafika wapi? Kaburi liko chini ya nyayo zako. Kaburi langu mimi na wewe liko chini ya nyayo hapo. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, wale wanaowafitini wanaowatia kwa matatizoni waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, wakaendelea hali hii kisha wasije kutubia. Na toba hii ya kuwafitinisha watu, au kafanya njama wewe fulani afukuzwe kazi, unapataka wewe ile nafasi, na jamaa yule pengine ni mchapakazi, unafitini. Thumma lam yatubu, kisha usitubie, na yeye ukamtakia radhi mwenyewe kabisa, bwana samahani, nilikufitini mimi bwana. Bwana wale sijui TAKUKURU sijui Zaeka, nilienda mimi wale nikawaambia ili wakutenda. Sinaye bosi mmoja pale nimesoma naye bwana mmoja, mimi ndio mtoto wa ibonami yangu yule, na ninalotaka tu akawa nakueleleza, naomba radhi. Na watu bwana, bosi ukiletewa fitina katika Uislamu bwana, yoyote lazima kwanza ifanyiwe upelelezi na uchunguzi. Uchunguzi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hujurat, in ja'akum fasiqun binaba'in nakrai, akikujieni mtu yoyote asioaminika, mtu yoyote muhuni. Na ukiona mtu fitina fitina ujue muhuni huyo. Binaba'in, kwa habari hii ni nakra, si maarifa hii, habari yoyote fatabayanu, cha mwanzo. Kwa hiyo bosi ukiletewa fitina, sijui mfanyakazi wako Zaeka, ukiletewa habari nani, sijui jeshi la polisi umepelekewa habari fulani hivi, fulani anataka kupindua, kwanza mufanyie upelelezi na uchunguzi. Antusibu qauman bijahalatin, msije mkawavamia watu mkawadhuru watu hamjui, baadaye sasa mkaja kujuta, kumbe huyu hana hatia yoyote. Ifanyiwe uchunguzi. Bosi unapoletewa fitina yoyote, kwanza lazima ifanyie uchunguzi. Na katika vipengele vinasema kwamba katika shairi moja anasema wala tumakinanna waashia, kiongozi iwe wa nchi nzima, iwe kiongozi wa taasisi yoyote, idara, wizara, kata, tarafa, shehia. Wala tumakinanna waashia, ukitaka ili ufanikiwe kiongozi na idara ifanikiwe, usije ukampa nafasi mtu chokochoko. Leo kakuletea hichi cha fitina, yule fulani yule hivi, hivi, waasha, usije yule atakuharibia kila kitu. Kwa sababu katia fitina huyu umemtoa, fitina yule umemfukuza, fitina yule umemtia ndani, yule mwisho ili abaki yeye. Na wewe utendaji kazi hana. Kazi yake kupiga dili tu. Anajua kitoka yule fulani basi mimi nitapiga hela hapa. Basi kuna watu kazi yao hiyo, utendaji hawana, kazi yao wao waletee dili za kuiba tu. Hizo wako faster yani. Lakini umpe dili sijui ya kazi, fanya hapa kazi ya jamii, shughulikia, hana 0 0 zaidi ya 0. Lakini kuna watu watendaji, kuna madaktari wazuri na watendaji kazi, lakini wanapigwa vita. Wapo. Kuna ndani ya jeshi la polisi kuna watu watenda kazi vizuri, wanarejeshwa nyuma na hawa waashia, watu wa chokochoko, mafitina. Wapo katika vitu vya security, wapo watu hodari. Sio kwamba wote wabaya au wote wanarushwa, la, wapo hodari wanachapa kazi, lakini wanarejeshwa nyuma na vibosile fulani fulani tu basi, kwa sababu wanapokea M kadhaa kwa wiki, kwa siku tatu au kwa mwezi basi. Kwa hiyo huyu hayo mdogo na katika heshima unaambiwa we mdogo rudi nyuma, bosi yule itabidi utii tu. Sasa ndugu zangu, tutahadharini, yote yanayofanyika haya sio bure. Kufitinisha watu, kudhulumu watu, kufunga watu pasina haki, yote yanayofanyika Allah hatoyaacha haya. Siku ya Kiyama sote tutahukumiwa. Kwa ndugu zangu, hii dunia ni mapito. Usimfitini mtu au ukatamani pale alipowekwa.
Sasa njia gani mimi nitafika pale? Kwamba utumie fitina au ukamweleleza mtu kwa kuongea na watu au vyombo vya security fulani, kwa sababu unajuana nao, au kwa kuwapa rushwa kwamba wamweleleze mtoto wa fulani au wa binti fulani pale apaone pachungu na afukuzwe, ikibidi afukuzwe kazi. La, hakuna kufukuzwa kazi, japo ahamishwe pale apelekwe kwingine. Tahadhari ndugu yangu wewe, ridhika na hapo ulipofika. Allah akakujalia hapo ulipokinai, na hata upewe mansabu gani, maadamu hujakinai itakuwa ni bure. Mtume anasema alqanaatu kanzu la tafna, kukinai na kutosheka ni hazina isiyokwisha. Ukikinai na vile Allah alivyokujalia, basi wallahi utakuja kukopa mamilioni, hiyo milioni unaisikia tu kwa sababu umekinai. Kwa hiyo alqanaatu kanzu, tutahadharini sana na hiyo. Na pia vile vile tuwe na watu, lazima tuwatumie watu wenye hikma na busara. Nani wa kwenda kuongea na jamii? Asitafutwe mtu tu kuambia watu si au mhame au muondoke. Tuondoke wapi? Kwa hiyo lazima patafutwe hivyo. Habari ndio hiyo, patizamwe nani wa kwenda kuongea na jamii, nani tumtume wa kuongea. Hata Makureishi walipolivuruga kwa mtume wakatafuta nani wa kuongea na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamtafuta wala wakenda na mtume sallallahu alaihi wasallam katika maswahaba zake, sio wote kama hafai, la. Mtume akaona Uthman bin Affan ataongea na wale Makureishi watamuelewa, na kama hukumuelewa Uthman bin Affan basi utamuelewa yote alivyokuwa Uthman. Kwa sababu kila mmoja katika maswahaba wa mtume kampa kipaji chake, kila mmoja. Na katika dunia ndio hivyo hivyo, kila Allah mmoja kampa ufanisi wake na utendaji wake na hikima yake. Kuna kitu kinaitwa mawahibu samadia, yani vipaji anavyokupa Allah bure. Utasoma wewe vya kusoma, lakini kuna mtu pengine wala kusoma, lakini ana kipaji kile anafanya kuliko wewe wa degree. Sikuna wazee wetu hapa walikuwa hawana degree, wanasomesha watoto na wanapasisha. Leo tazama watu wana madigrii, wana ma PhD, watoto wanafeli. Wazee wetu walikuwa hawana lolote na walitulea kwa maadili na mtoto alilelewa na jamii yote. Leo watu wana madigrii, mtoto wake mmoja anamshindwa kulea mpaka anachanganyikiwa, ajui afanye nini. Akadha tumefanya kwamba mtoto ni wa mtu wake peke yake. Jamii hiyo ilifanya mtoto ni wa wote, na ndio maana anaadhibu wote. Ukumpokea mzee fulani utapigwa bakora, na ukienda kwa baba mzee fulani kanipiga, na baba anakuchezesha bakora mpaka kwa yule mzee. Hakadha. Kwa ndugu yangu, ndugu zangu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitina sio suluhisho la mtu kwamba ndio maisha yake yatakuwa mazuri kwa kuwafitini watu. Ni kujiharibia. Hii dunia mapito, tunapita sote, na tukifa sio kwamba habari ndio imekwisha, kuna kuhesabiwa ndani ya barzakh, kaburini kuna maisha mapya pale, na mtu atatamani wale wote aliowafitini, wale wote aliowafunga jela kwa dhulma, na akajigamba eti huyo Mungu atasema na yeye, Mungu ataenda kusema na yeye, atatamani arudi awaombe radhi wote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Allahumma irfa ala Abi Bakr as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq naqi wa dhi nurayn zaki wa Ali Rafi wa ali sittati al-baqin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al hayy minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma, tunakuomba katika wakati huu, jalia hii saa ijaba, waongoze vijana wetu na ndugu zetu katika kauli ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, uwaepushe wao na sisi tabia zote mbaya na chafu, utupe ufanisi, utupe baraka na kheri ndani ya nchi yetu, ndani ya visiwa vyetu na Tanzania kwa jumla na bara la Afrika lote na dunia. Utupe kheri, utuondoshe na kila mabalaa na fitna. Na vile vile ya Rabbi, kila mwenye nia mbaya dhidi ya Zanzibar na Wazanzibari, uijue yake siri, uivunje yake dhamiri asiweze kusimama, na umvunje chake kiuno asiweze kuinuka wala kukaa. Allahumma ya Jabaru ya Qaharu, kila mwenye makusudio mabaya dhidi ya vizazi vyetu vya Unguja na Pemba, dhidi ya vizazi vyetu vya Tanganyika na bara la Afrika lote, kila mwenye nia mbaya dhidi ya vizazi, ya Rabbi, waijua yake siri, uivunje yake dhamiri asiweze kusimama, umvunje chake kiuno asiweze kukaa wala kuinuka. Allahumma ya Jabaru ya Qaharu, na kila yule ambaye anaona maslahi yake bora kuliko vizazi vyetu, hata kama vitahujumiwa, potelea mbali, Maadamu yeye mkono wake uende kinywani na tumbo lake lijae, waijua yake siri, uivunje yake dhamiri, asiweze kusimama, na umvunje chake kiuno, asiweze kukaa wala kuinuka. Allahumma ya Jabaru ya Qaharu, kila mwenye kukusudia ubaya Uislamu na Waislamu ndani ya visiwa vyetu na ndani ya Tanzania na bara la Afrika na dunia, ya Rabbi, waijua yake siri, uivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Allahumma unsur ikhwanana fi Palestine, Allahumma unsuruhum nasran aziza waftah lahum fathan qariba. Allahumma yidhum bitayidik, Allahumma yidhum bitayidik, Allahumma yidhum bitayidika. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum, Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum, Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum, Allahumma dammirhum tadmira wa tambirhum tatbira, faj'alhum abaa manthura, faj'alhum abaa manthura, faj'alhum abaa manthura. Allahumma ya Jabbaru ya Qaharu, sallit ala al-yahudi al-ghasibin anhum kalba min kilabika. Allahumma ya Jabbaru ya Qaharu, sallit ala al-yahudi al-ghasibin anhum asada min usrika. Allahumma ya Jabbaru ya Qaharu, sallit ala al-yahudi al-ghasibin anhum sayfa intiqamika, inna batshaka la shadid fashdud wata'ataka alayhim, inna batshaka la shadid fashdud wata'ataka alayhim. Allahumma inna batshaka la shadid fashdud wata'ataka ala al-yahudi al-ghasibin anhum ya Jabbaru ya Qaharu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya malika yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ala al-yahudi ghasbun anhum fadammirhum tadmira wa tambirhum tatbira faj'alhum aba manthura. Allahumma innaka anta ta'lamu a'dana wa husadan adada fabaddid shamlahum bidada wa la tubqi min ahad innaka antal baqi sarmada. Faqut'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma man adana fa'adihi wa man kadana fakiluhu wa man bagha alaina بهلكة فاهلكه ومن نصب لنا فخا فخذه واطف عنا نار من شب نار علينا واكفنا ما همنا من أمر الدنيا والآخرة وصدق لنا بالتحقيق يا شفيق يا رفيق. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.